Combination kali ya Flavour inaletwa na Flavour mwenyewe kutokea nchini Nigeria, bila kumsahau Fally Ipupa kutokea nchini Congo, lakini pia bila kumsahau mchizi wetu Diamond Platnumz. Ni ngoma mpya ambayo kama umepata bahati ya kutizama baadhi ya maajabu ya video ambayo imepostiwa kupitia kurasa za Instagram sehemu tofauti tofauti, basi utakuwa unanielewa vizuri sana. Moja kati ya maajabu mengi ambayo nimekuwa ninayaongelea na yanaonekana kuja kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz pia amekuwa anaendelea kusubiriwa kwa hamu kupitia BET Award. Hakikisha pia unadropisha hapo chini comment yako, lakini pia hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau ule mchongo wa kutana na notification kengele. Shout out kibao nitazitoa kwa wanangu wote ambao mmekuwa mkijitahidi na mnajaribu kudropisha hapo chini comment yenu. Nachokitazama ni GOSSIP, yani Gossip Unlocked, sehemu yote ambapo upo sasa hivi. Moja kati ya habari kubwa sasa hivi mjini ni ngoma ambayo inajulikana na inakwenda kwa jina la Bana kutokea kwa mtu mzima mwenyewe Mr Flavour. Ukipita kwenye kurasa za celebrities tofauti tofauti, akiwemo pia Uncle Shamte, babu yetu wa taifa, lakini pia mjomba wa taifa na shemeji pia wa taifa, utaona ama utakutana na vitu vya aina hii. Yani utakutana na hii video ambayo inapostiwa mwanzo ikiwa ni kama teaser hivi. Yes, wataalamu wa mambo wanaziita teaser. So utakutana na hii teaser ambayo ina sekunde kadhaa imepostiwa kupitia kurasa za watu tofauti tofauti na zimekaa poa sana. So ni moja kati ya video nzuri ambayo inasubiriwa, naamini unamfahamu vizuri Diamond Platnumz, lakini pia unamfahamu vizuri Mr Flavour. Wamekuwa na combination nzuri ya kufanya kazi. Nafikiri pia Flavour ameelewa kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz, na ndio maana mara kadhaa amekuwa akishirikiana naye kupitia kazi tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakizifanya. Kutokea Nigeria, hii itakuwa ni mara ya pili tena sasa hivi Mr Flavour na Nasib Nyange Diamond Platnumz kukutana kwa mara nyingine kwenye ngoma nyingine tena, au vipi? Kutana kwa mara nyingine, lakini tena kwenye ngoma nyingine. Unakumbuka vizuri pia ile video ambavyo ilifanya poa ya Mr Flavour akiwepo pia na Diamond Platnumz. Nafikiri kwa inafahamika kwa jina la Nana na vitu vingine. So hakikisha pia unakuwa karibu na Gossip kama Gossip, kwa sababu muda wowote tutakudropishia hii video hapa kwa sababu tuna muda mchache sana wa kuiweka hapa. Nafikiri baada ya michongo kadhaa mitatu minne kupita hapa time, baada ya kama dakika 30 hivi tutakudropishia hapa Gossip Unlocked. Lakini nafikiri pia ni moja kati ya video nzuri ambayo ukifuatilia utaona jinsi ambavyo mambo yamejiseti mle ndani. Uwezo mzuri wa kucheza wa Mr Flavour unaofahamu, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe the way ambavyo huwa anafanya vitu vyake unaelewa. So nafikiri watu wengi mnatamani kujua nini kinaendelea na Fally Ipupa pia atafanyaje humu ndani. Mzee wa Uno, unakumbuka pia Diamond Platnumz na Fally Ipupa walikutana kwenye ngoma ya Diamond Platnumz mwenyewe akiwemo pia na Fally Ipupa, ambayo ni Diamond Platnumz alikuwa amemshirikisha Fally Ipupa. So time hii pia tusubiri kuona maajabu mengine kutokea kwa Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia bila kumsahau mtu mzima Fally Ipupa. Unakumbuka ile video ilizua gumzo nyingi sana. Kuna watu wakasema mpaka ni kama Diamond Platnumz alikuwa anamlazimisha hivi Fally Ipupa kwenye ile video, kama alikuwa hataki kwa the way ambavyo alikuwa anacheza, lakini majibu yalikuja kutoka na tukafahamu kwamba alikuwa na situation fulani mbaya. Mwenyewe alifunguka pia kwamba alikuwa anaumwa kipindi kile wanashoot ile video, alikuwa na malaria, lakini alijitahidi na kujikaza kwa ajili ya kuhakikisha hamwangushi mnyama Diamond Platnumz, na alionekana kama Diamond alikuwa amempania sana kwenye mauno Fally Ipupa ili aweze kumdropisha down. Kama unafahamu, Diamond Platnumz ni mtu ambaye kushindwa kizembe hajaelewa kabisa na kubali hizo michongo. So make sure unakuwa karibu na chama la wana Gossip Unlocked. Soon as possible video inapokuwa mtaani tu sisi tunaidropisha hapa, afu utakuwa wa kwanza kabisa kuenjoy. Na uweze pia kutuambia kupitia hii ngoma mpya ambayo imetoka time hii. Kutakuwa na mengi sana ya kudiscuss hapo ndani wanangu. So make sure pia wanangu kina Maua Jackson na wengine kibao mnafanya hivyo kuwa karibu na tinga nambari 1 ni GOSSIP. Mwambie pia jirani yako kwamba sasa hivi sisi tuko hewani na tumeseti mitambo kwa ajili ya kuhakikisha wewe una enjoy burudani. Sisi hapa kwetu ni jadi yetu, naamini pia wewe ni jadi yako kuifuatilia Gossip Unlocked. So make sure mwanangu, sehemu yote ambapo unakuwepo Unatia nguvu zaidi kwenye bando lako kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata haya mazuri kutoka hapa kwetu mjengoni. So tell friend, tell friend, tell friend kwamba time inakuja, vitu vina happen. So make sure mwanangu uko. See you tomorrow. Baadaye kidogo nijua tomorrow tena. See you baadaye kidogo kwa ajili ya kutizama video yetu. Naitwa Samba, tomorrow.